Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika wasaa huu mwingine ambao kwa neema yake Mungu tunakutana hapa katika kipindi hiki kizuri cha Maranatha, kipindi ambacho hutupatia wasaa wa kubarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu. Na ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikikuandalia kipindi hiki kwa niaba ya idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na tunapokwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu katika wasaa huu, ni kualike upate nafasi ya kusikiliza wimbo mmoja, na baada ya wimbo huu ninaamini moyo wako utakuwa tayari kupokea mkate wa uzima. Bwana akubariki sana unapoendelea kuwa pamoja nami.
Namtafuta Bwana yule yule wa ushindi, mimi ndo peke najua wapi alikonitoa. Nina historia, uzoefu wa ushindi, kwa macho nimeona Mungu alivyonibeba, from zero to hero, from nothing to something. Nami leo ni mtu katikati ya watu.
Hakuna kama Mungu. Hii dunia alitamka ikawa, ikatokea. Umbali tumefika ni huyu Yesu. Asingekuwa Mungu singefika hapa.
Nami kama akida, Bwana ukisema neno tu,
Hapa nilipo shida zangu zitakoma.
yani kama akida, Bwana utamke neno tu, hebu sema neno, hebu sema neno.
Hapa nilipo shida zangu zitakoma.
Nami kama akida, Bwana ukisema neno tu,
Hapa nilipo shida zangu zitakoma.
yani kama akida, Bwana utamke neno tu, hebu sema neno, hebu sema neno.
Hapa nilipo shida zangu zitakoma. Zitakoma, shida zangu zitakoma, sema neno. Hapa nilipo shida zangu zitakoma. Zitakoma, shida zangu zitakoma, Bwana sema neno.
Hapa nilipo, hapa nilipo, Bwana hapa nilipo, Yesu hapa nilipo, shida zangu zitakoma.
Akida aliishi na mtu aliyempenda, kaugua kiasi cha hata kufa, akatuma wazee wamuite Yesu aje nyumbani mwake.
Alipotuma wazee wamwite Yesu nyumbani mwake aje, ili amponye huyu mtumwa wake, kabla afike tena katuma wajumbe.
Yesu wala usijisumbue kufika nyumbani kwa akida, sema neno tu hapo ulipo na mtumwa atapona.
Yesu akaugeukia mkutano, kawaambia, sijaona Israeli hii yote, sijaona imani kubwa kama hii.
Walipofika nyumbani kule, nyumbani kwa yule akida, walimkuta mtumwa yule tayari keshapona.
Nami kama akida, Bwana ukisema neno tu,
Hapa nilipo shida zangu zitakoma.
yani kama akida, Bwana utamke neno tu, hebu sema neno, hebu sema neno.
Hapa nilipo shida zangu zitakoma.
Nami kama akida, Bwana ukisema neno tu,
Hapa nilipo shida zangu zitakoma.
yani kama akida, Bwana utamke
Zangu zitakoma, zitakoma, shida zangu zitakoma, sema neno. Hapa nilipo, shida zangu zitakoma.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, nipende kuwakaribisha kwa kipindi ambacho ni kizuri kinachokuja mbele yetu, kipindi cha neno la Bwana. Na tuombe. Baba mwema na Mungu wetu, asante kwa ajili ya fursa uliyotupatia kwa ajili ya kipindi hiki tunapokwenda kuzungumza na watumishi wako, wasikilizaji na watazamaji wanaotufuatilia. Bwana ukawabariki na kuendelea kuwabariki zaidi katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, moja kwa moja nikupeleke katika kitabu kile cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 38 mstari wa 41. Yako maneno yenye nguvu yanayotia shime katika maisha yetu. Neno la Bwana linasema ya kwamba ni nani anayempatia kunguru chakula makinda yake wanapomlilia Mungu na kutangatanga kwa kutindikiwa na chakula? Hili ni swali linaulizwa. Ayubu mtumishi wa Mungu anaweka bayana, ni nani anayempatia kunguru chakula makinda yake wanapomlilia Mungu kwa kutangatanga na kutindikiwa na chakula? Hii ni ajenda inayozungumzwa. Ajenda ni kwamba kutindikiwa. Wapendwa, swala la kutindikiwa si la kawaida. Swala la kutindikiwa na upungufu ni kitu chenye changamoto, ni kitu chenye majaribu makubwa. Inawezekana katika kazi yako kuna kitu umepungukiwa, kuna kitu umetindikiwa. Umepungukiwa na kutindikiwa na uchumi, umepungukiwa na kutindikiwa na kazi. Katika maisha yako umetindikiwa, familia iko pale haina amani, haina furaha, kuna magomvi, baba na mama waelewani, hata mwingine ameachika, hata mwingine amepewa taraka. Hata wewe unanisikiliza na kunitazama umepewa changamoto ya kwamba hivi karibuni unapewa talaka, umetindikiwa na kupungukiwa. Inawezekana hata uchumba wako umeingia kwenye changamoto, haujui cha kufanya, ufanyeje, haujui utalala wapi, haujui utakula wapi, haujui maisha yatakuwaje. Nahitaji nikutie moyo katika neno la Bwana. Yuko Mungu anayejaza mibaraka mahali ambapo umepungukiwa, mahali ambapo umetindikiwa, atajaza kwa namna ya pekee. Inawezekana pale kazini kwako bosi wako hakuangalii vizuri, una changamoto na bosi wako, anakuonea, ana wivu na wewe, ana wivu, anakupiga vita. Inawezekana kuna wafanyakazi wenzako pia wanakupiga vita na kutia moyo katika neno la Bwana. Yuko Bwana anayejaza, yuko Bwana anayeondoa upungufu, yuko Bwana anayeondoa kutindikiwa. Ukimwamini na kumtegemea na kumpa maisha yako, atakutendea miujiza mikubwa. Neno la Mungu linaonyesha habari ya kiumbe kinachoitwa kunguru. Kunguru ni kiumbe najisi. Kunguru hajaruhusiwa kuliwa. Lakini kinachoshangaza, hakuna kitu ambacho Mungu ameruhusu kukiumba kisicho na maana. Kila kitu kina maana. Kwa hiyo kunguru kama kunguru, usimuone ya kwamba hafai pamoja na unajisi wake, lakini ana mazuri anayoyafanya ambayo Bwana amemweka kwayo na akamuumba. Kunguru tunaona ya kwamba anapozaa ana watoto na watoto wake yanaitwa makinda. Kinachonishangaza ni kwamba makinda ya kunguru yana muda wa kumlilia Bwana, yana muda wa kumwomba Bwana, na yanalia kwa ajili ya nini? Yanamwomba Bwana kwa ajili ya nini? Ajenda ni moja tu. Ajenda ni kutindikiwa, ajenda ni kupungukiwa. Kupungukiwa na nini? Chakula. Hii ndio ajenda ya matoto ya kunguru, makinda yake. Neno la Biblia linatumia neno makinda yake wanapomlilia Mungu. Makinda ya kunguru yana muda wa kumwomba Bwana, yana muda wa kumlilia Bwana kwa ajili ya kupatia mibaraka ya chakula, kwa sababu ya kutindikiwa. Na Bwana anasikia kilio cha makinda haya, cha matoto ya kunguru yanapomlilia Bwana. Kumbe wakati mwingine kunguru wenyewe wanakwenda huko na kuzunguka, wanapata riziki ya chakula, hawajui ya Kwamba huku nyuma makinda yake yalikuwa yanamlilia Bwana, yanamuomba Bwana, yana ratiba ya kumlilia Bwana, yana ratiba waweze kubarikiwa kwa mibaraka ya chakula makinda yanapomlilia Bwana. Kumbe katika maisha yako unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya mke wako. Unapokwenda kwenye biashara, unapokwenda kwenye kazi, anamuomba Mungu, anamlilia Bwana, ubarikiwe katika kazi, ubarikiwe katika biashara. Na unapofanikiwa baadaye kiburi kinakujaa, dharau inajaa, haumheshimu tena mke wako, haumheshimu tena mme wako, unamuona si lolote. Lakini kumbuka huku nyuma alikuwa anamlilia Bwana kwa ajili yako. Ufanikiwe katika masomo, ufanikiwe katika kazi, ufanikiwe katika biashara, ufanikiwe mashambani, ufanikiwe kwenye mifugo yako. Lakini unapobarikiwa umesahau. Swali ni hili: je, unajua ulikotoka? Je, unajua mke wako alivyokuwa anamlilia Mungu kwa ajili yako? Je, unajua mme wako alivyokuwa anamlilia Mungu kwa ajili yako? Je, unajua watoto wako walivyokuwa wanamlilia Mungu? Leo hii umepata cheo, unamuona mwanamke hana maana tena, unamuona mwanamume hana maana tena, unakwenda na waume za watu, unakwenda na wake za watu, unakwenda kufanya pesa zote unatapanya, lakini ulililiwa ili ufanikiwe. Makinda yake yanapomlilia Mungu, pamoja na unajisi wa kunguru, pamoja kunguru ni kiumbe kisicholiwa, lakini makinda yake yanamlilia Mungu. Mimi nikuulize wewe unanitazama na kunisikiliza, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, haujaumbwa kwa mfano wa kunguru, haujaumbwa kwa mfano wa makinda ya kunguru. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, tujifunze kitu kwa matoto ya kunguru yanamlilia Mungu. Wewe na mimi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, mbona wakati mwingine hatuna ratiba ya kumlilia Bwana, hatuna ratiba ya kumwomba Bwana? Unapopandishwa cheo umeacha kumwomba Bwana, umeacha kumlilia Bwana. Unapofanikiwa kuongezwa mshahara umeacha kumwomba Bwana, umeacha kumlilia Bwana. Maisha yako yanaongozwa na wewe utakavyo, badala ya kuona ya kwamba hayo yote umeyapata sababu kuna mtu ambaye alikuwa anamlilia Bwana juu yako, alikuwa anamlilia Bwana ufanikiwe, na unapofanikiwa umesahau yote. Bwana tukumbushe, tusishindwe na matoto ya kunguru, tusishindwe na makinda ya kunguru kwenye ratiba ya kumlilia Bwana. Yanapomwomba Bwana kwa namna ya pekee hayapatie riziki, na Bwana anatenda kwa kutangatanga na kutindikiwa na chakula. Kama wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, kama tukimlilia Bwana, kwa nini asipatie? Kama Bwana anatenda miujiza na kupata mibaraka kwa watoto wa kunguru, wanapatiwa chakula, makinda yake yalipomlilia Bwana, na kunguru wanapokwenda kule yanapata mibaraka ya chakula, yanakuja kwenye viota. Yakija kwenye viota, makinda ya kunguru yanapanua midomo, kunguru wanajaza chakula, wanajaza chakula. Wanapojaza chakula ni kwa sababu ya kilio ambacho makinda yake walikuwa wanamlilia Bwana. Hata wewe unapomlilia Bwana atakusikia, atatenda, atakujibu, atafanya. Usikate tamaa. Mungu ni Mungu anayebariki, Mungu ni Mungu anayetenda, Mungu ni Mungu anayefanya, Mungu ni Mungu anayewezesha, Mungu ni Mungu wa suluhisho. Ninajua ya kwamba una magonjwa yamekutafuna kwa muda mrefu, una maradhi yamekutafuna kwa muda mrefu. Sijui ni magonjwa ya namna gani, sijui ni maradhi ya namna gani. Umekwenda India, hata wamekukatisha tamaa, wamekwambia magonjwa ulionayo hayana tiba, hayana kinga, wewe rudi ukasubiri siku zako za kufa. Nahitaji nikwambie, yanayoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana India kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana Amerika kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana Muhimbili kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana Benjamin Mkapa kwa Mungu yanawezekana.
Yaliyoshindikana Uingereza kwa Mungu yanawezekana. Mungu ni hatima ya maisha yako, atakujaza ulipopungukiwa, atakujaza ulipotindikiwa. Ondoa hofu, ondoa mashaka, yeye atatenda kwa wakati wake. Ikiwa kama alitenda kwa matoto ya kunguru, kwa makinda ya kunguru yalipomlilia Bwana, atafanya na kwako. Usilie, usilie, futa machozi katika Bwana. Bwana atakufuta machozi kwa namna ya pekee. Ninajua ya kwamba una kilio kikubwa baada ya kuachwa na mchumba wako uliyempenda sana, ulimjali sana kwa muda mrefu ambao mliishi naye, ulimtumainia ya kwamba ni yeye atakuwa mume wangu, ni yeye atakuwa mke wangu, lakini kwa namna fulani unakuta mambo yamebadilika, ameolewa na mtu mwingine, ameoa mtu mwingine. Usilie mpendwa, hapo ulipopungukiwa Bwana atajaza, ataleta mme mwema kwa ajili yako, ataleta mke mwema kwa ajili yako, atakufuta machozi, atajaza sehemu ambapo umepungukiwa. Akijaza hakuna atakayezuia. Kama riziki zingelikuwa zinatolewa na wanadamu na viongozi, wengi wangekufa sababu ya kukosa riziki. Habari njema ni kwamba riziki zote zinatoka kwa Bwana, mibaraka yote inatoka kwa Bwana. Hata kama watu watakufanyia figisu usipate kazi, umesoma, unatembea paka na bahasha imechakaa, paka bahasha imechanika, unatembea kwenye maofisi unatafuta kazi, hauoni maana ya kusoma sababu una degree moja, una degree mbili, una degree tatu, lakini unaona kazi haupati. Unatembea kwenye maofisi paka soli za viatu zimepinda, hata viatu vinachanika. Usikate tamaa, Bwana atakujazi, atakupatia kazi. Mwaka huu utakapotembea na Bwana na kumtumainia na kutokata tamaa, Bwana atakupatia kazi iliyo njema. Bwana atakutendea mbaraka mkubwa. Usiogope. Mungu ni Mungu anayejaza. Mungu ni Mungu anayebariki. Alibariki kunguru na makinda ya kunguru. Kwa nini asitende kwako? Kwa nini asitende na kwangu? Ninajua ya kwamba kuna giza kubwa unaliona limetanda katika familia yako, giza kubwa limetanda kwenye biashara, giza kubwa limetanda kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako, lakini Bwana ni mwaminifu, hata acha uteseke kuliko uwezavyo kuvumilia. Yeye pamoja na hayo yote ataleta na mlango wa kutokea. Yeye ana milango mingi ya kutokea kuliko binadamu, na hiyo milango ya kutokea akifungua, hakuna atakayezuia, hakuna atakayetenda kinyume. Wewe sharti ni moja tu, endelea kumlilia Bwana, endelea kumwomba Bwana, usikate tamaa. Hakuna ombi na kilio kinachokwenda kwa Bwana kikaanguka. Hakuna ombi na kilio kinacholetwa kwa Bwana kikapita bure. Kila kilio, kila ombi, kila chozi lina wakati wake, lina majibu yake. Bwana yuko kazini kwa ajili yako. Bwana yuko kwa ajili ya kukujibu. Bwana yuko kwa ajili ya kukutia moyo. Bwana yuko kwa ajili ya kukutendea yaliyo mema, wala usiogope. Anajua mema anayokuwazia ni mema ya kukuwezesha kufanikiwa, ni mema ya kukuwezesha kutembea pamoja nawe. Kwa hiyo tembea na Bwana siku zote. Ukitembea naye hata kuacha, mambo yatakuwa barabara. Makinda ya kunguru yaliona muujiza, muujiza pekee uliotendeka kwa sababu ya kutindikiwa na chakula. Inawezekana hata wewe umetindikiwa na chakula, haujui ya kwamba utakula nini siku ya leo, haujui ya kwamba utapata wapi pesa ya kulipa pango la nyumba, haujui ya kwamba utawapi pata pesa wapi ya kulipa deni unalodaiwa. Ukimwona yule anayekudai, moyo unayeyuka. Hata unapokwenda kwenye ibada, ukimwona mdeni wako, hata ibada inabadilika, unakimbia. Yeye atajaza. Amesema pale ulipotindikiwa, yeye atajaza. Mimi sijui ya kwamba umetindikiwa kwa miaka mingapi, umepungukiwa kwa miezi mingapi, umepungukiwa kwa siku ngapi, maisha yako yote yeye atafanya. Usiache kumlilia Bwana, usiache kumwomba Bwana. Mambo tunayoyafanya ambayo ni makosa makubwa, tunapoomba na tunapofunga tunaona ya kwamba majibu ya Mungu yanachelewa. Tusimfundishe Mungu kujibu. Mungu ana ratiba yake ya kujibu.
Mimi na wewe ratiba yetu ni kuomba. Swala la kujibu ni la Bwana, na Bwana yuko kazini kwa ajili ya jambo lako. Pale unapokata tamaa, kumbe ndio mwisho wa Mungu kufungua madirisha mbinguni kuweza kukubariki. Sababu ya kutindikiwa kwako, sababu ya kupungukiwa kwako, yeye jemadari wa kujaza yupo, shujaa wa msalaba, mfalme wa amani atajaza. Hata kama umefiwa na mme wako, umefiwa na mke wako, umefiwa na watoto wako, wewe ni mtoto yatima, usilie, usiomboleze vya kutosha. Hebu mwambie Bwana ajaze kitu pale ulipopungukiwa, afute machozi ya huzuni, afute machozi ya misiba, afute machozi ya vilio unavyolia. Viko vilio vingi ambavyo vimekutesa mpaka umekuwa na presha, haujawahi kuwa na presha. Viko vilio vingi ambavyo vimeonekana mpaka umekuwa na msongo. Unapokwenda kwenye kupima uzito, hata uzito umepungua, unajiangalia makunyanzi yamejaa kwenye uso wako. Usikate tamaa, yeye jemadari wa kuyatenda hayo ataleta amani, amani ya kweli, ataleta mbaraka, mbaraka wa kweli. Utakapokuwa na amani, ukimjua Mungu wa kweli, atakutendea kwa huruma. Nimejifunza kitu sana kupitia kisa cha kunguru na makinda yake. Hata yeye Bwana atafanya kwako, atakupatia mahitaji yako. Haijalishi ni mahitaji ya namna gani, yeye atatenda. Hata kama mume wako hakupi mahitaji, yeye ni Baba anayeleta mahitaji, anayejaza mahitaji. Hata kama uthaminiwi, unaonekana si lolote, hata umepewa majina yasiyofaa na mume wako, majina mabaya, kwamba wewe ni mwanamke wa kuishi na mimi, wewe ni mwanamume wa kuishi na mimi, umeonekana ni hovyo, umeonekana haufai, umeonekana mtoto wa hovyo, hata baba yako anakudharau kwa namna ya pekee. Yeye Bwana atajaza. Kwa kutangatanga, umetangatanga mbali kwa kupungukiwa, rudi nyumbani mwa Bwana. Unaporudi nyumbani mwa Bwana na kurejea katika kanisa lake na kurejea kwake na kuangalia msalaba wa Kalvari, yeye atakujazi mahitaji ulionayo, atatenda mahitaji uliopungukiwa, atayajaza mahitaji ambayo unahitaji atende, atafanya kwa wakati wake. Na akifanya kwa wakati wake, utasema hakika nimekutana na Bwana, hakika nimemuona Bwana. Bwana akubariki kwa ajili ya neno hili. Bwana akutie shime, Bwana akuwezeshe, bado hujachelewa, usikate tamaa, fungua moyo wako, Yesu aingie. Sauti ya upole ya Yesu inaita, inakusihi, mwanangu, ninakuona, sijakuacha, na ndio maana nimekupatia uhai, na ndio maana nimekupatia uzima. Hata wakati mwingine katika maisha yako, pamoja na shida ulizonazo na mapungufu ulionayo na kutindikiwa uliko nako, sijawahi kukuacha. Bwana akutendee kwa huruma, mibaraka mingi ijae ndani yako. Bwana akubariki na tuombe. Asante Baba kwa ajili ya somo hili. Hebu likae baraka kwa yule msikilizaji na mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Ninamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwamba tunapata nafasi ya kumsikiliza akizungumza nasi kupitia watumishi wake. Na hivyo mpenzi mtazamaji, ni imani yangu umebarikiwa na kusogezwa karibu na msalaba wa Yesu. Na hivyo mpaka hapa mimi sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami. Lakini endelee kuishukuru timu nzima ya TBC kwa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya baraka kwetu, kwa kuhakikisha matangazo haya na kufikia wewe mtazamaji na kukuinua katika nyanja ya kiroho. Nitakuacha na wimbo mmoja. Wimbo huu tafadhali ukaendelee kuwa sehemu ya baraka kwako. Tafakari maneno yake na yaendelee kukusogeza karibu na msalaba wa Yesu. Na mpaka hapa mimi sina la ziada. Ninakualika tena juma lijalo upatapo nafasi ujumuike nami katika dakika hizi 30 za kipindi hiki cha Maranatha. Na kwa niaba ya timu nzima ya idara ya habari na mawasiliano ya Kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania, ninaitwa Spora Mseli Molontalima. Ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC. Kwa heri na Bwana akubariki. Maranatha, Bwana Yesu anakuja.
Unapitia magumu, umekosa msaada, bahari na milima
Utapata ukiwa nawe, na mashaka yako yote yatageuka raha. Mtwike yote uonayo ni magumu, mwache afanye njia.